Yes, mwanamichezo, ni time nyingine tena ndani ya The Evening Podcast, podcast namba 1 kwa wanamichezo. Bwana, leo unajua naanzaje mzee mzima?
Mm.
Leo naanza hivyo, wanasema mara ya mwisho ama last time kwenye lugha yao timu ya taifa ya Uturuki kushinda mchezo wakiwa kwenye michuano World Cup ilikuwa ni mwaka 2002 na walimaliza nafasi ya pili bwana. Nimelisema hilo kwa sababu gani?
Mm.
Jana Uturuki wamekuwa taifa la pili kuaga michuano ya World Cup. Kipindi nakuja mjengoni hapa nilikuwa nawaza nikuulize, ingepewa leo fursa ya kuchagua kitu kimoja kwenye vitu ulivyo navyo sasa hivi kiongezeke kati ya hivi vitu viwili, aidha bahati ama uwezo, ungechagua nini mzee wangu?
Mm. Bahati ndio kila kitu.
Bahati ndio kila kitu. Bwana, hiyo ndio The Evening Podcast tunafungua hivyo, time ni hapa ndani ya the YouTube Wanyamwezi, tuna shine tunang'aa kwa udhamini mkuu wa EACLC, East Africa Commercial and Logistics Center. Mimi naitwa Ambwene Mgombelo aka Vinicius Junior, winga teleza, sauti ya mamlaka, sauti ya kuvimba. Kama kawaida niko na Mnyamwezi leo kula uzi wa Ufaransa, umenifurahisha sana ndugu yangu.
Alafu nimevaa kama Olise, kofia zipo.
Kama Olise, umenifurahisha, umekosa tu kile kitu bwana cha hapa.
Ai, au nikague picha.
Kimaa very mask. Eh? Watu wania. Director bwana, huyu mwanangu leo amekula uzi wa Spain ana vibe kinoma. Nitamuuliza maswali yangu baadaye, ataniambia ilikuwaje leo umekula uzi wa Spain na wewe ni Argentina. Tutaongea vizuri. Sasa muda unaturuhusu kabisa.
Haina
Bana, kabla ya kwenda short break tupate maneno ya nguvu kutoka kwa Idi Sudi. Idi Sudi kama kawaida EAC wameendelea kutupa shavu kubwa na la maana kila siku. Watu wanatamani kujua, kuna uliongelea issue ya sisi wauza simu, inaitwaje vile vidude?
vigoli.
Vigoli. Utaratibu wake upoje? Hebu weka tena wazi afu sema na watu yani.
Okay. Yes, bana, East Africa Commercial and Logistics Center ama EACLC.
LC.
Bana, wamekuja na ule utaratibu wa vigoli. Vigoli ni kibanda fulani kinakuwa cha kisasa sana. Yaani wewe kuja tuna mzigo wako una pack mule unaanza kuuza.
Sahihi.
Na kile kigoli kimoja unakipangisha kwa shilingi 300,000 tu taslim za Kitanzania na una uwezo wa kulipa kuanzia miezi 6. Ya, mimi nilipiga hesabu za haraka haraka, kuna washikaji zangu walikuwa wanasema pale nikilipa zangu mwaka mmoja kama milioni 3 na point hivi unafanya zako biashara mambo mtelezo ya.
Biashara.
Na hiyo milioni 3 na point kwa mwaka ama 300,000 kwa mwezi mmoja ambapo utalipa kwa miezi 6 inakuwa ime include service charge. Service charge tukimaanisha masuala ya umeme, sijui ulinzi, sijui nini, kila kitu. Lakini pia inakuwa ime include yale masuala ya TRA, yale makato makato, nasikia kitu kinaitwa VAT.
VAT, of course.
Tutakiongelea siku nyingine hicho, japo sio kipengele chetu. Kwa hiyo mfanya biashara wa simu, accessories ndogo ndogo, akaribishwa pale EACLC, ufurahie maisha ya kibiashara kabisa.
Sasa kama mshikaji wangu na wazo ama idea la kuwa mfanyabiashara wa simu ama accessories alivyosema wanangu Idi Sudi namba 7 mgongoni, leo kalauzi wa Michael Olise anakuambia hivi, kama unahitaji kigori cha kijanja zaidi ufanye biashara yako ya simu, sogea East Africa Commercial and Logistics Center kwa bei ya kizawa kabisa. Just imagine kwenye frame ama kwenye jengo kubwa kama hili, afu unakutana na kigoli cha 300,000 tu, alafu unagusa mwaka mzima unatengeneza faida ya kiasi gani? Jukumu letu sisi ni kukufikishia hivyo. Na mwanamichezo, naendelea kukupa shavu la maana na kukuambia wewe ni miongoni mwa watu wa msingi na wa maana zaidi. Kama unaendelea kuitegea time The Evening Podcast, podcast namba 1 kwa wanamichezo, na kusisitiza hilo kwa maana hapa tunaokota madini mengi ya kimichezo sana. Sasa nilikwambia kabla sijaenda short break, nikirudi time hii hapa niko na jiwe la nyumbani. Bwana Idi Sudi atakupitisha kwenye jiwe la nyumbani kinyamwezi zaidi, alafu mimi nitakazia pale kwenye ambapo panahitaji uchambuzi. Karibu mzee wangu, tunaanzia wapi?
Yes, asante sana. Yes, leo tunaanzia bwana kwenye FA hapa nyumbani ya Azam Sport Federation Cup. Bwana, tuna game mbili na moja imeshachezwa. Tuna Simba Sports pamoja na Coastal Union, wazee wa Tanga wale wanajiita wana Mangush, na kitu kimeshapigwa pale.
Teta. Koso. Wana mangush.
Na tumeona bwana Simba kashinda. Tena sio kushinda tu, anatuma salamu.
Chuma 4 kwa 0.
Kashinda kwa goli.
4 kwa 0.
Tungekuwa Waha kule Kigoma tungesema goli 4. Bwana kashinda kwa goli 4-0. Sasa hebu niambie mwanangu Vini mwenyewe. Sasa sijui nikuite namba 7, namba ya kwangu.
Of course mimi niite tu Vini.
Nikuite Vini. Hebu tupitishe kidogo hapo.
Of course ukizungumzia mechi ya Simba na Coastal Union, kama umepata fursa ya kuitazama utaona ilikuwa ni kama mechi ambayo ilikuwa upande mmoja zaidi.
Yeah, sahi.
Maana kwamba Coastal Union walikuwa ni timu kama ya pili kiwanjani, walikuwa wanategemea kwamba either waiadhibu Simba kwenye counter attack ama wakatokee kwenye penalty au wakapite kwenye mikwaju ya changamoto ya mikwaju ya penalty. Na hii imekuja kwa sababu gani? Ukitazama mechi nyingi za Simba sasa hivi wanacheza kwa intensity ya hali ya juu. Wana dakika 30 tangu mechi kuanza lazima atakupressurize kutengeneza makosa wa kuadhibu. Baada ya hapo ata relax kidogo, then dakika 60 kuendelea mbele wanarudi tena kwenye momentum yao wanakuadhibu. Na hata ukiangalia kwenye Kwenye namba za magoli ambayo Simba amefunga mengi msimu huu ni kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 30 au dakika ya 60 mpaka ya 90. Maana wanakuwa wana pressure kubwa, najua kabisa either unakuwa mgeni kwenye game au unakuwa umerelax kwamba pengine moja bila inamtosha, hebu tuchezeni kwanza, afu ndio anakuja tena. Ukiangalia kwenye mechi ya leo imetokea kitu kama hicho hicho, dakika za mapema kabisa Libasse Gueye dakika 19 anafunga goli la kwanza. Unaona kabisa anachokisema, alikuja na intensity ya juu kuwalazimisha Coastal Union kuifanya game iwe rahisi, wakapush wakapata goli moja ikawasaidia, wakaenda half time wanaongoza goli moja. Then walivyorudi dakika ya 55, 56 kama sikosei, Nickson Kibabage anafunga tena bao la pili, then Rushine De Reuck na Clatous Chota Chama wanahitimisha kalamu. Nadhani nilishawahi kusema kauli moja hapa kwenye kipindi kilichopita kwamba sasa hivi wanasema ni hatari zaidi kukutana na Simba ya Steve Barker kuliko Chui ama Barcelona ya Hansi Flick.
Juzi nilikuwa natembea mtandaoni, kuna mdau na walisema hivyo hivyo bwana Simba sasa hivi ni moto sana. Alafu kuna mchambuzi mmoja mkubwa sana alisikika jana akisema kwamba Simba Sports kuchukua ubingwa labda
Kombe la ligi. Kombe. Of course unaheshimu.
Yeah, unaheshimu.
Unaheshimu. Juu kuna namna, of course sio tusiongelee kwenye mazingira labda kuonekana tuna favor upande mmoja, lakini unajaribu kuangalia hata uhalisia kama kwenye NBC Premier League ni nani ambaye unaweza kumpa kula ya kwenda kumsimamisha Dar es Salaam Young Africans, unaelewa? Mtu ambaye alikuwa anampigia mahesabu kidogo, tunaona kwamba game ilikuwa ni ya away, ilikuwa ni mtu kama Singida Fountain Gate na amefungwa kwa goli 2-0. Azam unaweza kusema labda shabiki aseme, anaweza kusema labda tumtegemee Azam anaweza kwenda kumsimamisha nani? Yanga. Lakini muona hiyo point ya kwamba wewe unawekea akilini kwamba sisi game yetu ya game ya mimi game ya Yanga na Azam ndio game ambayo anaweza kwenda ku drop point, basi na wachezaji wa Yanga pamoja na benchi la ufundi ndio game ambayo wameipa kipaumbele mkubwa sana, kwamba watu wote wanaamini pale sisi kuna kitu tunakwenda kukiangusha. Kwa let's go and prove them wrong. Tukishavuka kile kigingi, manake hata wao kule wataanza kuingia ubaridi tena kwamba sasa kama hadi pale amevuka, je, ni nani mwingine? So alichosema hajakosea, labda waliibe binafsi, lakini kwa the way Yanga wanacheza unaona kabisa they deserve
Bana, huyu jamaa bwana ana madini. Nimbatize kabisa, unajua anajiita Vini alafu mimi simuamini, lakini Vini anayotoa hapa tutajiona baadaye. Bana, unaiona fainali ya Kariakoo derby?
Yeah, of course 100%. I can guarantee that kwamba naona hicho kitu. Kwa sababu gani? Sitaki kuamini kwamba Yanga wako tayari kupoteza FA ili akachukue ligi. Japo watu kuna kauli hiyo zinatembea kwamba kuna uwezekano labda Yanga akapoteza mchezo wa kesho ili kukutana na Azam, Azam naye alikubali. No, sitaki kuamini hicho kitu. I just want to believe kwamba Yanga atataka kuprove kwamba sisi ni timu bora na kila michuano ambayo atajaribu kushiriki afanye poa. Kwa naiona kabisa kuna probability ya asilimia 60 mpaka 70 kuishuhudia Kariakoo derby kwenye fainali ya kombe la CRDB FA.
Huyo anaitwa Vini Junior, mimi namuita Mgombelo aka Soja Boy. La kwa upande wangu mimi sioni fainali ya Kariakoo derby. Ni mimi sioni.
Yeah, of course.
Bana, hii ni The Evening Podcast na hili ni jiwe la wapi?
Jiwe la nyumbani.
Jiwe la nyumbani. Tunalimaliza namna hiyo, tuko hapa EACLC, East Africa Commercial and Logistics Center, kituo bora kabisa cha biashara na usafirishaji, na sisi tuko hapa bwana. Yes, bana, tumerudi tena. Hii ni The Evening Podcast, jiwe lako kubwa kabisa bwana kipindi chako kizuri kabisa cha michezo, unapata elimu, unaburudika na kila kitu. Na leo tupo katika puto, japo nimeshika mpira. Nilishaambiwa nisibebe puto kwa sababu yaliyomo ndani ya puto Makubwa mno.
ni makubwa mno. Yale yanahitaji kupasuliwa ki mind sana.
Ukikurupuka tu pa!
Watu wanaweza sokote kitu.
Umeua. Umeua.
Au umeua?
Bana, na leo kwenye puto nataka nizungumzie vitu viwili, lakini cha kwanza bwana ambacho kimebeba headlines sana. Kuna mdau DM aliandika Panado, unamjua Panado?
Panado.
Usinihusishe kwenye dhambi. Usinihusishe kwenye dhambi.
Bwana wadau DM watumanisha na watu au wadau DM.
Bana, leo kwenye puto tunadondoka moja kwa moja Ureno ama Portugal. Tuliona juzi imechezwa pale game ya Portugal na DR Congo. Ya kwanza kama East Africa naomba niwapongeze kwa walicheza mpira mzuri sana.
Sahihi sahihi.
Lakini puto letu bwana limeenda limepasuka moja kwa moja kwa baadhi ya wachezaji wa Portugal akiwemo nani?
Joao Neves.
Joao Neves, lakini kuna baadhi, kuna Bruno Fernandes na wengine. Ila sasa imeshika hatamu kabisa kwa Joao Neves kwamba alifanya baadhi ya interviews, something like that, lakini pia alitweet katika mtandao wake wa Twitter, right? Twitter au Instagram?
Instagram na
Yes, Instagram na Twitter kote. Mdau DM alisema kwamba alikuwa anamkandia mwamba.
Amna, watu wamemtafsiri vibaya. Of course naelewa this is the real situation ambayo Ronaldo fans wanapitia sasa hivi. Kuna namna imekuwa kama ni frustration sana kwa mashabiki wa Ronaldo. Kwenye engo ipi? Unajaribu kuangalia ni kombe ambalo Ronaldo, tunasema Ronaldo amebakiza kumiliki World Cup na ni ndoto yake kubwa, na mshindani wake, japo mara kadhaa kwenye interview amekuwa akikataa, japo in reality inaonekana hivyo, mshindani wake Lionel Messi amesha achieve hilo kombe, na pengine frustration inakuwa kubwa zaidi ukiangalia kwamba mshindani wake kwenye game ya kwanza ameonyesha kwamba still kwamba anaweza kudeliver zaidi na zaidi, so umeelewa, kwenye namna ambayo Ronaldo pengine alitamani labda yeye muda huu ndio ingekuwa ndo heading anaongelewa zaidi kuliko Lionel Messi Na Pulga.
Kuliko Lionel Messi.
Kizungumzia kauli ya Joao Neves, amezungumza kwenye nadharia mbili kubwa za kimpira zaidi kwamba inapotokea timu tumefungwa, lawama zote zisipeleke kwa mtu mmoja.
Iwe timu.
Ile ni team organization ya wachezaji wengi. Imekuja kwa sababu gani? Imeonekana kwamba Ureno baada ya kushindwa kushinda ni kama Ronaldo ndo alikuwa msala kwenye ile timu, lakini Joao Neves aliclarify hilo kwamba
Lakini watu tulikuwa tuna perspective kubwa bwana. Mwamba kule alitupia goli tatu, tulitarajia na yeye.
Of course, lakini sasa mpira huwezi kukupa kitu unachokitaka, mpira unakupa kitu unachostahili. Kile ndio kitu ambacho Ureno alistahili kutokana na the way Kongo walicheza. Ureno walicheza mechi rahisi sana kwenye vichwa vyao, kiwanjani ilikuwa ni mechi tough sana bila huku. Kwenye mazingira yapi? Ukiangalia the way, sijui kama naenda sawa mzee wangu, ila ukiangalia the way Kongo walikuwa wana approach ile game, waliwaonyesha kabisa Ureno kwamba it's not easy like you think kwamba timu za Afrika tutakuja tu tukurupuke kurupuke mfunge. No, we have a plan, na plan yetu ilikuwa ni kucheza low block. Low block ambayo ilikuwa inahitaji mtu kama Vitinha ambaye tunamuona PSG ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali, ana uwezo kufungua kwa mipira ya through balls. The same ukimwangalia Bruno Fernandes ana uwezo hicho kitu, kupiga mipira ya mbali, kupiga cross, pinpoint crossing kutokea far kuja kwenye ndani ya box ni sahihi, kwa anahitaji kitu kama hicho. Lakini Ureno walicheza na mazingira ya kwamba ah, Kongo tutascore, twendeni. Titi, goli la kwanza wakarelax, ilikuja ikatokea kitu kama hicho. So kusema kwa kauli ya Joao Neves mi still simtetei kwa sababu kuna namna hajaongea sawa kimpira kama wewe ni mchezaji, lakini kuna namna amesema kweli kwamba inapotokea Ureno anafanya vibaya, lawama zote asibebeshwe Cristiano Ronaldo, ni jukumu la timu nzima. Mimi nikuulize swali moja leo mzee wangu, unaweza tukamfanyia leo interview, tuseme mchezaji gani wa Bongo mzuri ambaye anafanya poa sasa hivi kwenye timu za taifa?
Za taifa.
Simon Epigodi Msuri Au Mudathir Yahya.
Au Mudathir Yahya.
Leo unaweza kumfanyia interview Mudathir Yahya ukamuuliza who is your best player in Tanzania, akasema myself. For the way kitu alichokiachieve Mudathir Yahya. Hatuandamine uwezo wa Mudathir Yahya, tunaangalia the reality ya timu yetu ya taifa na mtu ambaye ameachieve sana. So you see the point kwamba Joao Neves alislip, pengine alikosea kimaneno, lakini Aliteleza kimaneno, lakini tunamuelewa kwamba hata yeye ni mchezaji anafanya hicho kitu kitokee.
aliteleza.